Bado hujashindwa, tulia, uje uje tuongee, yako mambo uelewi, sogea uje jifunze uelewe.
Nimetumia staili ya kumguide, lakini mtoto hagaidiki. Yaani mtoto ananipa nondo za wapi, za Kimarekani. Tuna mimi natamani kweli mwanangu afate basi a balance kidogo, unaona, lakini what are you talking about? Unaona sasa, what do we do kama una huyo asiyegaidika?
Aongozeki.
Ehe.
Maana ukitumia kugaidika inaweza katoka kabisa katika maana.
Nimeunganishia pale pale, lakini yeye ambaye yani yule amekuwa line moja tu ya ni Marekani.
Haongozeki. Kitu ambacho mimi nadhani kina tija katika malezi ya huku ni kwamba kuna faida na majaribio. Yaani hakuna faida na hasara, kuna faida na majaribio, lakini yote imebase kwa wewe mzazi zaidi, ingawa tunadhani kwamba kwa mtoto. Okay, sisi tuna wengi tu, naweza kusema wote tumekuja huku tuna malengo na matumaini kadhaa ya maisha yetu. Before you realize unakuja kwa mama au baba. Uzuri, Alisa ameongelea vizuri kuhusu upande wa mama. Sasa baba ni nani kwa Mtanzania? Okay, tunaongelea kwamba mzazi katika diaspora. Baba ni nani? Leo ghafla tayari unabidi uwe baba. Okay. Sijitayarisha kwa mfano wangu ni baba wa nyumbani. Baba wa nyumbani yukoje? Unakutana na mtoto dakika 2, ujambo watoto mzima, mchezo umekwisha. Lakini hapa inakupa opportunity ya kuspend time. Mimi nakumbuka kwamba muda naotumia almost kila siku kwenda kwenye basketball, tennis na watoto wangu wote wawili. Yani inakuconnect karibu sana na mzazi. You feel the connection na watoto wanakuwa karibu sana na mzazi. Wao wanapata fursa kuenjoy mfumo mpya wa malezi kuliko wazazi wetu upande wa baba kule nyumbani. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kumappreciate mama, kazi kubwa unayoifanya, na vile vile inakupa nafasi ya kuwa karibu sana na watoto na kuwapa actually malezi unaowataka wewe. Na kwa nyumbani mama yupo na watu wengine. Sasa malezi gani unataka wewe? Sasa hayo ndio muhimu. Sasa wewe baba wa aina gani? Hakuna kitabu cha kufundishwa. Kitu ambacho nadhani mimi kimenisaidia sana huku tunajifunza haraka tabia ya kuheshimu, kumheshimu na kumthamini mtoto. Mapema sana tunajifunza. Nakumbuka mimi mmoja katika jambo ambalo mtoto wangu aliwahi kuniambia, anaambia, "Baba, unajua kwa nini watoto wengi wanaanza kuvuta sigara mapema hali ya kuwa sheria iko wazi hawataki kuvuta sigara? Kile unachowakataza ndio wanakuwa na excitement nacho." Kwa hiyo it's very important. Pale pale nikajifunza kwamba lazima nitoe maelezo ya kila jambo kwa nini sitaki kufanya. Very rare nafikia level nasema because I say so or I told you so. Very rare. Lakini most of the time I do my best kuhakikisha kwamba na kuelezea kwa nini usifanye kitu fulani. Nadhani hiyo ni jambo ambalo mimi binafsi nimejifunza. Kwa hiyo malezi ya huku naweza nikasema pamoja kwamba nadhani yanaonekana katika sura ya majaribio sana, lakini naweza nikasema malezi mazuri sana. Nadhani hata nyumbani sasa yapelekwe na sasa tukijifunza kule nyumbani, sababu hata nani, nakumbuka juzi juzi tu rais wa Tanzania alicomment kuhusu malezi, unajua alicomment kwenye media kuhusu malezi yanapotoka. Nadhani sasa wazazi sasa, kwa sababu sasa hivi mtoto nyumbani kule anaelewa na babysitter. Ni mama dada nyumbani, eh? Dada. Kwa hata mama pia hayupo tena kwa mtoto, baba hayupo na mama naye hayupo tena kwa mtoto. Kwa nadhani kuna umuhimu sasa wa nyumbani wajifunze malezi yetu huku, kwamba mama harudi kwa mtoto na baba naye harudi kumsindikiza ili mtoto apate malezi yote ya baba na mama. Nadhani sisi tunaelewa tu vizuri sana. I truly believe that.
Tumesikia kwamba jamani, kule nyumbani tunaomba mababa na wamama mrudi kwa watoto na nyinyi muwe mna walezi. Tumemsikia dada Lisa katukumbushia kwamba ule ukali, mimi nakumbuka malezi ya zamani ukizungumzia kuhusu nyumbani ni kwamba sometimes ukimwona inatakiwa kama vile ukimwona baba basi watoto wote mnakimbia huko, yani jikoni huko au nini, yani sio wote wako hivyo, lakini ni ile mentality ya kuonyesha kwamba mzazi lazima aogopwe ukimwona mzazi. Lakini dada Lisa hapa ametukumbusha kwamba ni lazima tuwe marafiki, yani tu, Tunavyowaguide, tunavyowaeleza, tunawaeleza kiurafiki, si ndio? Haya, tunaendelea kushusha nondo, lakini bado tunakuja kuzungumzia mambo mengine mazito. Tunapokutana na zile challenge zile hasa tunafanyaje?
Mimi nilikuwa nataka kuchangia hapo kwenye tunatoa adhabu gani na maana, si ndio? Ndio, utawaambia, tutawaguide.
Yes.
Dada Lisa ameelezea vizuri, tutawaguide, tutakuwa kama baba saa zote, lakini itatokea mtoto bado hajafata. Ni kuangalia kwamba mtoto wako kwamba anapenda vitu gani. Tunajua kama watoto wengi kwa huku wanapenda labda mtoto wako anapenda simu, anakuwa na simu yake, au anapenda kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo vile vitu ambavyo anapenda kufanya, au labda anaenda kucheza na rafiki zake once a week. Unaambia okay, kama nimekuambia kitu fulani hujafanya, basi simu yako hutakuwa nayo kwa kipindi cha maybe wiki moja. Kile kitu ambacho mtoto anapenda. Kwa sio lazima umchape, lakini kwa watoto wa huku kitu ambacho anapenda kama ni games, ukimwambia kwa wiki moja au simu, kwa sababu simu ndio anapata nafasi ya kuongea na marafiki zake, kama kuna playlist yake na kila kitu. Sasa mwambie nitachukua kwa siku 3. Na ukisema siku 3 kweli siku 3, isije ikawa kama mzazi unakaa siku 2 alafu unamrudishia, au akija hapa akilalamika akilia, kwa sababu you have to show kwamba firm ili next time ajifunze kutoka hapo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya adhabu ambayo unaweza ukampa mtoto.
Wonderful, wonderful. Kwa hiyo tunaendelea vile vile kwamba kinachojikumbushiwa ambacho labda nataka ni make sure nimeipigia mstari kwamba wazazi sisi diaspora nao, japokuwa tumelelewa nyumbani na tuna culture za nyumbani, lakini somehow tumebalance kwamba somehow tumeadapt some cultures za hapa, unaona, ili tuweze kuwalea watoto wetu, ili tuweze kuenda smooth somehow, ni lazima na sisi tuna balance. Ndio maana mnasikia mambo mengine ni kwamba inabidi tu balance, kwamba tuna make wawe ni rafiki, tunawapa time off. Viboko nafikiri huwa vitembei hapa jamani, unajua viboko vingekuwa vinatembea hapa labda tusingekuwepo hapa. Tunazungumza sisi mambo ya time out, unaona kwamba unawanyang'anya simu, unawanyang'anya vitu wanavyovipenda. Mbakola hazipo. Tuendelee kaka Sam.
Yeah, mimi nakubaliana na dada Zawadi hapa. Viboko havifanyi kazi. Mimi sijafika kwenye hiyo swala la ugumu bado. Watoto wangu ni wadogo bado, watoto wawili wa kiume, miaka 9 na miaka 7. Naweza kuwa control mara nyingi kwa hizo game. Ukizuia game zao kidogo au kompyuta na nini, inakuwa ni adhabu tosha. Au time out. Huwezi kuamini mtoto unamwambia time out nusu saa analia, anajifeel vibaya kabisa. Kwa hiyo ina work. Kwa hiyo labda sijui akifika kwenye teenager huko nitajaribu kutafuta maarifa nyingine, lakini yes. Na kama alivyosema Dalisa hapa, yes, unakuwa karibu na wanao, unawaelezea kila kitu, unaenda kucheza nao, wewe ndo dereva, wewe ndo playmate, ndo nini. Kwa hiyo unakuwa una muda mwingi na wao, mnaelewana na pia unawafundisha ulipotoka, ulipolelewa. Kwa mfano mimi nyumbani kwangu na bendera ya Tanzania na ramani ya Tanzania na marais wote na nini, nawafundisha nilipotoka, nawaambia kabisa nyinyi ni wa Tanzania. Najaribu kuwapa ile formal training ya kwamba wajue mizizi yao walipotoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo so far so good. Tunaelewana.
Wonderful. So in between, kabla tujaendelea kwenye topic nyingine, mimi nataka tu niwaeleze one of the challenge which is very very interesting. You know, some of us, mimi najisemea AJS, si ndio? Nimelelewa ndio Kitanzania, nimekuja hapa full nondo bongo bongo all the way, si ndio? Kwa hiyo na watoto sasa, kuna culture fulani ambazo sizifahamu labda za hapa Marekani, na nakuwa mimi nafanya kinyumbani ambavyo yani naona ndivyo, that's what I know, si ndio? So nitakupa mfano wa kijana wangu ambaye unfortunately mambo ya technology mimi sio vile sana, lakini ni wa kawaida, lakini sio vile sana. Sasa wanategemea labda kama kijana wangu anapenda kupiga picha, sasa anategemea labda akikupiga picha zako, mimi vile vile mnajua kwa wale ambao mnaona ninavyopenda kushare picha, si ndio? Sasa anategemea unaposhare una tag kwamba By John, my son, kwamba ndio amechukua na nini. Sasa Una acknowledge hiyo kumbe, lakini yani it really bother him, anaona wait a minute.
Acknowledge.
Sasa mpaka siku moja alivyokuja kufunguka, I'm like, oh, what am I supposed to do? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo we don't do purposely, lakini unajikuta that's what I know. Kwa hiyo yeye sasa what he did, he will go on my phone. He has the password. He will go on my phone. He tag himself, taken by so and so, tayari anaweka. Kwa hiyo kuna challenge nyingine tunazipata ambazo ni kwa vile we really don't know the culture is here na we don't know what I trigger. So we go to the next.
Mbona bado hujashindwa? Tulia,